A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya amiral mu'minin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum. Faya laitana kunna ma'akum ya sadati fanafuza wallahi fawzan azima. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih, bismillahir rahmanir rahim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo ni siku muhimu na mwezi muhimu. Tunaingia katika mwezi unaoitwa mwezi wa Muharram. Kawaida watu wana ada ya kwamba katika siku zao kuna siku ambayo wameainisha ya kwamba hii siku fulani ni siku ambayo tunaichukulia kama ni mwanzo wa mwaka. Na Uislamu pia vile vile haukuwa kando na kinyume cha ada za binadamu, bali hasa asili ya ratiba hii na ada hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwekea na ametupatia tarehe na siku na kuainisha nyakati. Hasa jambo hili la wakati ni jambo muhimu sana, kwa sababu maisha ya binadamu yanahitaji kuwa na nidhamu maalumu katika mambo yao ya kila siku. Kunahitaji kuwe na nidhamu ambayo wanafata katika kuendesha mambo yao. Na ndio sababu pia tunaona hata kabla ya Uislamu binadamu walikuwa na ada hii ya kuweka siku mahsusi ambazo wanasema kuanzia sasa hivi tunaanza mwaka wetu au miaka yetu inaanzia hapa, na wanaipatia jina ya kwamba kwa mfano Amul Fil, mwaka wa ndovu, baada ya kuwa ndovu amekuja katika Maka na kulikuwa hakuna ndovu kule, na wakataka kuibomoa Kaaba. Toka wakati huo basi wakauita mwaka ule ya kwamba ni mwaka wa kwanza wa ndovu, alafu kisha mwaka wa pili wa ndovu, mwaka wa tatu wa ndovu, na iliendelea hii hali. Kaumu nyinginezo ziko hivyo hivyo. Ama kwa Waarabu tunapata ya kwamba Mtume baada ya kuwa Uislamu umepata nguvu, yeye alikuja akawapatia Waislamu njia nyingine, tarehe nyingine, taratibu nyingine ambayo wataanza kufata, na ikawa mwanzo wa kugura kwake kutoka Makka mpaka Madina katika mwezi wa Rabiul Awwal, akaufanya ndio mwaka wa Kiislamu na ukawa ukaitwa Hijra. Sasa ikawa mwaka wa Hijria. Toka wakati huo ikawa watu Waislamu wameacha taratibu ya awali ya Kiarabu na wanatumia njia hii ambayo ni ya Hijria. Sasa lakini mwaka ukawa mwanzo ni mwezi wa Rabiul Awwal. Sasa Imekuwaje ya kwamba sasa hivi tunachukulia ya kwamba mwanzo wa mwaka ni Muharram? Mazungumzo yako mengi, lakini kama kuashiria kwa ajili wakati hauturuhusu kukaa na kuzungumzia jambo hili, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo laweza likazungumziwa na ni bahthi ambayo ni ndefu tu yaweza ikazungumziwa kuhusiana ya kwamba tarehe ilibadilika vipi na ni nani aliyebadilisha, na kuna mazungumzo tofauti tofauti. Kwa mukhtasar, jambo ambalo twaweza kutaja ni kwamba miongoni mwa kauli ambazo zinazotajwa na wenye kutaja ni maulama wakubwa, miongoni mwao ni Said Jaafar Murtadha ambaye ameandika kwenye vitabu vyake. Yeye ni mjuzi wa historia, mwandishi katika historia ya Kiislamu. Yeye aliandika, anasema baada ya kutoa dalili nyingi pia anasema ya kwamba aliyeibadilisha tarehe ikawa mwanzo wa mwaka ni Muharram ilikuwa ni Umar, kwa kuelekezwa na kwa kuashiriwa na Imam Ali, ya kwamba Imam Ali ndio alimuashiria akamwambia kwamba tuanzie mwaka mwezi wa Muharram, lakini haimaanishi kwamba sio Hijria, bado itabaki ni Hijria, lakini mwanzo wa mwaka uwe ni mwezi wa Muharram. Kwa hivyo ikawa ni mwezi wa nini? Wa kwanza wa Kiislamu. Hata hivyo katika Uislamu na katika baadhi ya watu na maulamaa pia vile vile wanaitabiri au wanachukulia pia ya kwamba mwezi wa Ramadhani pia ndiyo mwanzo wa mwaka, kutokana na dalili ambazo ziko, kuna hadithi zinazungumzia, na hasa huwa wanachukulia wakisema ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo mwanzo wa mwaka katika ibada. Mwaka unaanzia hapo, na hapo ndio mtu, na tukiangalia tukirudi pia kufatana na Lailatul Qadri, hadithi zile zinazungumzia kwamba usiku huo ndio mtu anapangiwa mambo yake ya mwaka mzima. Watakaoenda hija ni nani, watakaofariki ni nani, watakaotajirika ni akina nani, watakao kuwa mafukara ni akina nani, watakaoenda masomo ni akina nani, na mambo yote yanapangwa katika mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadri. Hapo qadr yani makadirio, mpangilio, yani kupangwa kwa mambo. Sasa Mwenyezi Mungu anapanga katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo huu ni mwanzo wa mwaka katika mojawapo wa ratiba za Kiislamu. Na mwezi wa Rabiul Awwal pia, kwa vile pia bado unahesabika ni kwamba ni siku ambazo Mtume aligura, inahesabika pia ni mwanzo wa mwaka. Na Muharram pia unahesabika ni mwanzo wa mwaka. Sasa huu mwezi wa Muharram, ajabu ni kwamba miezi huanza kwa furaha, lakini sisi tu Mashia huanza kwa huzuni. Sababu yake nini? Tutakuja kujua. Hata hivyo turudi kwenye Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu amezungumzia nini kuhusu miezi? Kuna aya ambazo zinazungumzia kuhusu miezi. Na kabla sijasoma aya, na ndiyo aya ambayo niliyoisoma, kuna kitu ambacho pia tunafaa kuashiria nacho, ni kwamba kuna system mbili au nidhamu aina mbili za miaka. Kuna mwaka unaitwa solar year na kuna mwaka unaitwa lunar year. Yaani mwaka wa solar ni mwaka ambao unategemea jua, yani majira yale ya mwaka, yani ya jua, hayo ndiyo kipimo cha kujulia mwaka. Na sababu hasa ya watu kufanya na kutumia njia hii ni kwa sababu mara nyingi kuna mambo ambayo kama vile ukulima na mavuno na mambo kama hayo ambayo yanahusiana zaidi na nini, na hali ya anga, inabidi kuwe na taratibu ambayo inafata nini system hii. Na hii hata hivyo pia ndiyo imetumika katika nchi nyingi au katika kaumu nyingi toka mwanzo. Tunakuta kabila nyingi au kaumu nyingi na civilizations nyingi, tamaduni nyingi zimekuwa zikitumia hii system. Na kuna system ya pili ambayo ni luna, ya kutumia mwezi. Mwezi unapoandama, hapo ndio unahesabika kwamba ndio mwanzo wa mwezi. Na hii system pia vile vile kwa Uislamu imechukuliwa na inatumika, na kuna mambo kama ya ibada na kuna mambo mengine ambayo pia yanatumika pile, na sababu miongoni mwa mambo kama haya ni kwa ajili ya kuleta usawa na uadilifu, kwa sababu kwa mfano ikiwa mwezi wa Ramadhani utakuwa katika mwezi wa Julai kila mwaka, basi tukiangalia katika ulimwengu tunapata ya kwamba hali ya hewa huwa tofauti katika nchi tofauti tofauti. Tunapoenda katika baadhi ya nchi, wakati wa June unakuwa ni wakati wa mvua, wakati wa baridi. Unapoenda katika nchi nyinginezo utakuta ndio wakati wa jua kali. Wakati sehemu nyingine utakuta ni hali ya wastani. Sasa ikiwa watu wa nchi kama huku kwetu watakuwa wakifunga kila mwaka mwezi wa sita, hewa watakuwa wanafunga katika hali nzuri, hewa ni nzuri, kuna baridi. Na watu wengine ambao wanaishi katika Mashariki ya Kati, wakati huo jua limewaka kabisa, kuna jua kali. Sasa na siku ni ndefu zaidi, masaa zaidi ya 18. Sasa itakuwa ni dhulma, yani miaka yote watakuwa wanafunga katika hali hii ya shida, na wengine wanaishi wanafunga katika hali ya. Kwa hivyo ili kuweza kuweka usawa, basi inakuwa inabadilika kila mwaka. Mwezi wa Ramadhani utakuwa leo katika June, mwezi huo mwingine utakuta Julai, na kwa muda umri wa mtu mmoja atakuwa amefunga mwaka mzima, yani ameonja saumu katika hali za joto na katika hali za baridi na hali za wastani. Kwa hivyo hiyo ndiyo mojawapo ya sababu za kuwa nini tunatumia lunar system, na sababu nyingi pia zinginezo. Kwa hivyo tuko na njia mbili ambazo sisi Uislamu tunazitumia. Tunatumia njia ya sola na tunatumia pia njia ya lunar system, njia ya kutumia jua na njia ya kutumia mwezi. Hata ingawa kuna wengine wanatumia moja tu na kuna wengine pia wanatumia zote mbili. Sasa tukirudi, kuna aya ambayo tumeisoma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu chake, yani yauma khalaqa samawati wal ard, alipoumba mbingu na ardhi aliweka ya kwamba miezi ni 12, haipiti wala haipungui. Minha arba'atun hurum. Sasa hii aya inazungumzia miezi 12 ambayo ni miezi ya luna, na inasema ya kwamba katika miezi hii 12 kuna miezi ambayo ni miezi mitukufu, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu ambayo ni haramu kufanya baadhi ya mambo. Yaani miezi mingine mtu aweza akafanya baadhi ya mambo, lakini katika miezi minne hii haijuzu kufanya baadhi ya mambo. Ni miezi mitukufu kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Basi aya inaendelea inasema kwamba wala msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Katika hiyo miezi minne haifai kufanya mambo mabaya, msijidhulumu, yani msifanye maovu, mumtii Mwenyezi Mungu. Na aya inaendelea, kuna mambo ambayo yako sasa. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba katika ile miezi ambayo tumetajiwa 12, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu zaidi, miezi mitukufu ambayo haijuzu kufanya baadhi ya mambo. Jambo hili halikuanza katika zama za Mtume ya miezi mitukufu, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameumba ardhi na mbingu na mambo haya yakiwa yapo. Kwa hivyo mitume pia walikuwa wanajua mambo haya miezi minne, na walikuwa wakichunga sheria. Sasa katika zama za Nabii Ibrahim alayhi salam, hapa ndipo ambapo zilitolewa nini sheria na hukumu ambazo Waarabu ambao walikuwa ni kizazi cha Nabii Ibrahim alayhi salam walikuwa wakichunga utukufu wa miezi minne hii, na iliendelea miezi minne hii ambayo Iliyoko ni mwezi wa Dhulqaada. Kuna miezi mitatu inafululizana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mwezi mmoja uko mbali kidogo ni mwezi wa nini? Wa Rajab. Hii ndiyo miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza. Anasema pia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna waumini Waislamu au kuna waliokuja kumuuliza Mtume, yasalunaka anish shahril haram, wanauliza kuhusu mwezi mtukufu huu. Hii miezi mitukufu jawabu lake ni nini? Mwenyezi Mungu anasema qitalun fihi kabirun, kul qitalun fihi kabir, ya kwamba kupigana katika mwezi huo ni katika dhambi kubwa kabisa. Wasaddun an sabilillah, na pia ni njia ya kufunga, kuzuia njia ya Mwenyezi Mungu na kuendelea. Kuna aya pia, kuna mambo mengine pia imeendelea na kuzungumzia. La muhimu na hapo ambapo tumesema ya kwamba mwezi huu ni mwezi au miezi hii ni miezi mitukufu na kuna mambo ambayo yanaheshimika. Tukirudi tena katika maelezo ni kwamba kila kitu kina daraja. Kuna watu, lakini watu wanatofautiana katika utukufu, na kuwakosea heshima ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa. Sasa mtoto na baba yake au na mama yake ni wote ni binadamu, lakini huyu mtoto anawajibika kuchunga heshima za baba yake. Kuna mambo ambaye hafai kuzungumza mbele yake, hakuna adabu ambazo anatakana kuzichunga. Kwa mfano, anapotembea haifai kamwe mtoto kutembea mbele ya baba yake, bali pia hata mbele ya mwalimu wake. Hii ni katika adabu ambazo zipo. Na vile vile kuna watu pia watukufu. Kando ya hapo, mitume, maimamu, hatufai. Mtume tunaambiwa kwamba la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msipaze sauti zenu mbele au juu ya zaidi ya sauti ya mtume. Tunatakana tuchunge, kuna heshima ambayo tunatakana tuchunge. Hapa ni kwa watu. Pia vile vile kuna sehemu ambazo ni tukufu, unafaa kuchunga heshima yake. Nayo ni kwa mfano msikiti, ni ardhi ambazo ni tukufu, hufai kuja na najisi, hufai kufanya maovu na madhambi ndani ya msikiti. Ukikosa heshima ya msikiti, basi utakuwa unapata dhambi kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukuza sehemu kama hii. Hizi ni ardhi, Kaaba kwa mfano, na pia sehemu ambazo kama vile Karbala, Najaf, sehemu ambazo wamezikwa watu watukufu, haifai kukosa heshima. Na hizo sehemu zinaitwa haram pia vile vile. Haram yani ni sehemu ambayo ni tukufu na ni haramu kufanya baadhi ya mambo. Pia vile vile kando ya na sehemu na watu, kuna nini? Kuna nyakati ambazo pia zina heshima yake, na miongoni mwa hiyo ndio miezi ambayo tumeitaja, tilka arba'atun hurum. Hii miezi minne mitukufu kabisa, mtu hafai kufanya baadhi ya mambo, kuvunja heshima. Kuvunjia heshima mwezi huu utakuwa umevunjia heshima Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio amewekea sheria zake na hukumu zake. Sasa tukiendelea kutaja baadhi ya mambo ambayo ni haramu katika mwezi huu, miezi hii mitukufu, hasa pia na mwezi wa Muharram, ni kwamba ni haramu kupigana, kama vile aya tumeona ni haramu, na pia dhambi zinakuwa maradufu. Ukifanya dhambi inakuwa unapata dhambi, unahesabika hesabu kubwa zaidi katika mwezi huu kuliko miezi mingine, na ukifanya mema unapata thawabu nyingi zaidi katika mwezi huu. Sasa mwenye kutaka kuchuma thawabu, huu ndio wakati wake. Vile vile mtu anapofanya kumuumiza mwenzake au akaua mwenzake kwa bahati mbaya, kuna ile fine inayoitwa dia. Dia katika miezi mingine ina malipo kidogo, lakini katika miezi hii inakuwa ni maradufu zaidi. Unalipishwa, utalipizwa zaidi, gharama kubwa zaidi kwa ajili ya kufanya kosa ambalo unalofanya. Sasa kwa hivyo mwezi huu ni mwezi mtukufu. Sasa tumeingia katika miezi mitukufu, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja.
na Dhulqaada huko nyuma. Sasa hivi tunaingia katika mwezi wa Muharram ambao pia ni mwezi mtukufu, na kama tulivyosema ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Lakini ajabu ni kwamba ni mwezi ambao sisi tunapoangalia ulimwengu mzima tunakuta mashia wako katika hali za kuvaa nguo nyeusi, wako katika hali ya kuhuzunika na kupiga vifua na kutofurahi. Hasa sababu ni nini? Tukirudi kwenye maneno matukufu ya Ahlul Bait tunapata ya kwamba Imam Ridha alayhi salam anaelezea kuhusu mwezi huu. Anasema ya kwamba, na anamzungumzia mmojawapo wa masahaba wake ambaye anaitwa Ibn Shabib, anamwambia yabna Shabib, inna al-Muharram huwa ash-shahru alladhi kana ahlul jahiliya yuharrimuna fihi al-qital lihurmatihi. Anasema ya kwamba mwezi wa Muharram ndio mwezi ambao ahlul jahiliya, wale waliokuwa kabla ya Uislamu, siku za ujahili, yani baina ya wakati baada ya Nabii Ibrahim mpaka kufikia wakati wa Mtume Muhammad, hii walichukua kutoka kwa Nabii Ibrahim na waliendelea kuchunga sheria zake. Sasa anasema hawa watu wa jahilia ambao walikuwa si Waislamu wa Uislamu wa Mtume Muhammad, wao walikuwa wanachunga, hawapigani katika mwezi huu kwa ajili ya utukufu wake. Walakin sasa kitu cha kusikitisha hapa ndio panaumiza zaidi. Anasema mambo haya sasa ndio sababu ya kunini. Anasema fama arifat hadhihi al-umma hurmatu shahriha wala hurmata nabiyiha. Anasema lakini kwa sikitiko ni kwamba umma huu hawakuona wala hawakujua heshima na utukufu wa mwezi huu, walipuuza, hawakuheshimu. Wala hurmati nabiyiha, wala pia hawakuchunga heshima ya mtume wake, hawakuchunga mwezi huu heshima yake. Tumesema kuna watu watukufu, kuna nyakati tukufu, kuna ardhi tukufu. Sasa kwa upande wa unyakati hawakuchunga heshima ya mtume nini ya mwezi huu, na pia vile vile mtume hawakuchunga utukufu wake na heshima yake. Lakini nini walifanya? Baad laqad katalu fi hadha ash-shahr dhurriyatahu, wali umma wa Mtume Muhammad ambao wanajinasibisha kwa Mtume Muhammad, anasema ya kwamba waliua katika mwezi huu kizazi chake mtume, na wasabau nisaa, na wakawachukua mateka wanawake kizazi cha Mtume Muhammad, wantahabu rahilahu, na wakapora mali yao. Fala ghafara Allahu lahum dhalika, Mwenyezi Mungu asiwasamehe jambo hilo. Ya Shabib, ewe Shabib, in kunta bakian li shay'in, anamwambia, na huu ndio mwezi wa kulia. Anasema ya kwamba ewe Shabib, ikiwa utamlilia yeyote, fabki al-Husayn, basi mlilia Hussein alayhi salam, ibni Ali ibn Abi Talib. Basi ukiwa utamlilia mtu au utalilia chochote, basi mlilie Hussein ibn Abi Talib, ibn Ali ibn Abi Talib, fa innahu dhubiha kama yudhbahu al-kabsh, kwani yeye alichinjwa kama vile anavyochinjwa kondoo. Wa kutila ma'ahu min ahli baitihi 18, na waliuawa katika kizazi chake, katika familia yake watu 18. Hawa waliuliwa lahum fala, bila fala ma waliuliwa 18 rajulan, watu 18. Kul lahum fil ardi ma lahum fil ardi shabih, katika ardhi walikuwa hawana mfano, hakuna ambaye anafanana naye waliokuwa wamebaki. Nani atakuwa atafanana na Imam Hussein? Nani atakayefanana na kina Qasim?
Naye ni atafanana na Ali Akbar, ndiyo aseme ya kwamba tukimkosa huyu tutampata mwingine. Basi waliuawa, lakad bakati samau wal ardhi liqatlihi, basi mbingu na ardhi ililia, zililia kwa ajili ya kuuawa kwao au kuuawa kwa Imam Hussein. Liqatlihi walaqad nazala ila al-ardi min almalaika, na malaika walishuka kutoka mbinguni, lakini wale malaika 4000 ambao ni 14,000 linusratihi, wakija wanataka kumnusuru, falam yu'dhan lahum, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ambazo mwenyewe anajua hakuwaruhusu malaika wale kumnusuru Imam Hussein. Labda tutakuja tuelezee sababu miongoni mwa kuwa malaika hawakupata nafasi hiyo kumnusuru Imam Hussein. Walipofika walikuta tayari Imam Hussein ashauawa, basi wakabaki enda kabrihi, wakabaki katika kaburi lake hapo mpaka siku ya Kiyama, na mpaka leo wako hapo hawatoki, wakiwa huku wamejaa mavumbi na hali za kuhuzunika, wakisubiri mpaka siku ambazo Imam Al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif atakapodhihiri, na yeye watakuwa pamoja naye na kumnusuru Imam wa 12, Imam Al-Hujja ajjalallahu farajahu sharif. Imam Ridha alayhi salam anaelezea. Sasa tukiangalia tunaona ya kwamba Ahlul Bait katika miezi hii walikuwa wakoje. Sisi wafuasi wao tunafaa kuchukua mafunzo kutoka kwao, na tumechukua, na ndio hali hii ambayo tunaona mashia katika ulimwengu mzima wako katika hali hii ya kwamba wanafanya nini kutekeleza kama vile walivyoona maimamu wakitekeleza. Imam Ridha alayhi salam anasema ya kwamba kana al-Kadhim alayhi salam, yani ya kwamba baba yake ambaye ni Imam Kadhim alikuwa idha dakhala shahrul Muharram, alipokuwa mwezi wa Muharram unaingia, lam yura dhahikan, alikuwa haonekani huku akicheka, alikuwa hatabasamu, hacheki katika unyakati kama huu. Kanat kaabatuhu, bal kanat kaabatuhu taghlibu alayhi, bali huzuni yake ilikuwa inamtawala na kumzidia, hatta yamdhi fihi ashratu ayyam. Alikuwa na hali hii ya huzuni mpaka siku ya 10. Hali hii inaendelea kwa siku 10, yuko katika hali ya huzuni, hacheki, bali yuko katika hali ya huzuni, katika msiba. Fa idha kana al-yawm al-ashir, ilipokuwa ikifika siku ya 10, kana dhalika al-yawm yawmu musibatihi, hiyo siku ilikuwa ndiyo siku ya msiba wake, wa huznihi, na huzuni yake zaidi, wa bukai, na kulia kwingi, wa yakulu, na huku alikuwa akisema al-yawmu alladhi qutila fihi al-Husayn, anasema hadha al-yawmu alladhi qutila fihi al-Husayn, anasema leo ndiyo siku ambayo ameuawa Hussein, na akikumbuka na kulia. Huyu ni Imam Kadhim. Kila mwaka ilikuwa hali hii. Pia Imam Sadiq alayhi salam, inasemekana pia idha halla hilalu Ashura ishtadda huznuhu wa bukauhu, alikuwa ikifika siku hizi za Muharram alikuwa anapatwa na huzuni zaidi na kilio chake kinaongezeka, na watu walikuwa wakija na kumpatia nini taslia, na wakilia pamoja naye na kuhuzunika. Kando ya hapo kuna maneno ambayo wazi wazi maimamu wamesema. Tumesema Imam Ridha alikuwa na Ibn Shabib huku akimuelezea. Sasa miongoni mwa maneno ambayo pia alimuelezea na ni mambo yetu pia sisi yanatuhusu ambayo tunafaa kuyasikia, anasema ya kwamba ya Ibn Shabib, in sarraka an takuna ma'ana fi dunya fi darajati al-ula, yani ikiwa unapendezwa kuwa pamoja nasi katika daraja za juu, fil jinan, daraja za juu, minal jinan, huko peponi, kwa sababu wao ndio watakuwa na daraja za juu, mtume atakuwa na daraja za juu.
Kama aya zinazosema fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, daraja hizo za juu kabisa zitakuwa zao. Anasema ikiwa unataka kuwa pamoja nasi huko peponi katika daraja za juu kabisa, anasema fahzan lihuznina, basi huzunika kwa huzuni yetu. Tunapokuwa na huzuni na sisi pia uwe pamoja nasi, uhuzunike pamoja nasi. Wafrah lifarahina, na ufurahi tunapokuwa na furahi, kinachotufurahisha ufurahie. Na sababu ni nini? Kwa sababu huzuni yao ndiyo huzuni ya Mtume na furaha yao ndiyo furaha ya Mtume, na hayo hayo ambayo yanamhuzunisha Mtume ndiyo ambayo pia Mwenyezi Mungu anachukizwa nayo, na anayopendezwa na kufurahishwa na Mtume, haya Mtume na kizazi chake ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu pia anapendezwa nayo. Wa alaika biwilayatina, na ni juu yako kutupenda, mahaba yetu yaweke moyoni. Kwa nini? Kwa sababu anasema falau anna rajulan ahabba hajaran, kwa sababu hii ni kanuni ambayo ipo. Kanuni ambayo ipo ni kwamba lau kama mtu atapenda jiwe, la hushira ma'ahu, atafufuliwa na hilo jiwe yauma alqiyama, siku ya kiyama. Kile unachopenda ndicho utafufuliwa nacho. Kile unachopenda ndicho ambacho uko nacho mpaka siku ya kiyama. Hii ina reflect yale atakayokuwa kule. Wewe ukipenda Mtume basi utakuwa pamoja na Mtume. Hii ni kanuni ambayo iko, kanuni ya moyo. Mahaba ndiyo yanayohukumu, na ndiyo sababu tunaambiwa kwamba tuchunge sana moyo wetu au nyoyo zetu, tupende kinachofaa kupendwa, tusipende kisichofaa kupendwa, kwa sababu mahaba hasa ndiyo imani. Al-iman hubbun wa bughdhun, imani ni kupenda na kuchukia. Hiyo ndio imani, sio zaidi ya hapo. Imani ni kupenda hiki na kuchukia hicho. Sasa unaposema ninapenda kitu fulani, yani una imani na hicho kitu, hiyo ndio imani yako. Na ukichukia kitu fulani, ndio hivyo, yani umejiweka mbali na kitu kile. Ni katika mojawapo mambo muhimu. Na hasa nikitoka kidogo nirudi kwenye jambo fulani, ni kwamba hasa hata sasa hivi ulimwenguni, nchi hizi ambazo zinajaribu kutawala watu zinatawala kwa kupitia mahaba. Tunapoangalia sasa hivi, mfano mdogo tu, wewe kwenye televisheni wanapotaka wewe ununue kitu na ukipende kiasi ya kwamba mpaka uwe utakifata na kukitafuta, wanakuwekea mahaba ndani ya moyo wako, wanakikariri. Hizi advertisement. Kwa nini advertisement? Wanatoa pesa chungu nzima ili kufanya kitu fulani chao kiwe kitakuwa advertised. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa wanajua ya kwamba kwa kukariri kitu kile kitaingia moyoni, kwa sababu unajua kukariri kitu, kuona kitu kila siku, kukisikia, mwishowe utakuja utakizoea, na mwishowe utakuja utakipenda, na mwishowe utaanza kukitafuta, na utakuwa mwepesi wa kununua kitu kile. Sasa wanafanikiwa kwa mambo kama haya. Sasa na ndio sababu tunaambiwa tuwapende wanaofaa kupendwa. Ahlul Bait ndio mfano bora katika wanaofaa kupendwa, na waovu ambao ni wenye kumwasi Mwenyezi Mungu ndio mtu anafaa kujiepusha naye. Na ndio tunaona mfano pia hata vile inasema man raa minkum munkaran, mwenye kuona ovu likitendeka mbele yake, falyughayyiruhu, basi alibadilishe jambo hilo, biyadihi, kwa mkono wake. Ikiwa fa in lam yastati, ikiwa hutaweza kubadilisha jambo hilo ovu kwa mkono wako, falyughayyiruhu bilisani, basi tumia ulimi kuzungumza na kukataza jambo hilo. Na fa in lam yastati, ikiwa hutaweza, falyughayyiruhu fa biqalbihi, madhumuni ya hadithi anasema basi badilisha kwa moyo wako, uchukie. Na wa hadha adhafu iman, na hiyo ndio imani ya chini katika nini, daraja za imani, kuchukia.
Ovu lazima ulichukie, ukilipenda, ukiwa hujali, basi ndio nini litabaki moyoni na utakuwa miongoni mwa wenye kutenda kama jambo hilo, na utakuwa wafuasi wa jambo hilo. Na ndio sababu kwa nini tunasimama na kusimamisha jambo hili la Muharram na kulaani na kupinga kitendo cha Yazid, kwa sababu tukikosa kufanya vile tutakuwa ni miongoni mwa wale wanaofanya jambo hilo, yani wanaopenda jambo hilo, na tutahukumiwa na tutakuwa pamoja na yeye siku ya Kiyama. Na ndio inabidi nini, tuwe tufanye vikao pia na kulia pia, ili kuonyesha na kusafisha nafsi zetu kutokana na mahaba ya machafu na maovu. Sasa hivi tukirudi pia katika ulimwengu wa kisasa, katika maisha ya kisasa yaliyoendelea, kitendo kinachofanyika kifanyika kibaya, watu huwa ni lazima apinge. Wanasema we condemn, yani tuna kilaani hichi kitendo, tunakipinga hiki kitendo. Wanatoka maandamano kupinga hicho kitendo. Nini? Ndio wahesihesabike katika kundi hilo. Tukikosa hata ovu lenyewe litaendelea, maovu yataendelea, na sisi wenyewe pia tutakuwa miongoni mwa wenye kufanya kundi au kuhesabika katika kundi ile. Tufikie hapo. Wasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika alhujjat ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.